Kuna watu waitwa matu au kwa lugha ya kihuku taira. Sijui nyinyi huku pia mnaita taira, ndio hivyo hivyo. Sijui kuna mashehe mataira. Taira ni mtu hana akili, hana akili kwa maana kwa matendo anayoyatenda hayakubaliki kwa huyo ana akili. Maanake kuna wengine wanajifanya tu hawana akili, wanajifanya hamnazo, sisi huwaita hivyo, lakini la, huyo kazaliwa hayumo, hayumo, ima yuko mbele au yuko nyuma, kachelewa kidogo. Huyu hajakatazwa kuoa. Unajua kuoa kuna sababu mbili za msingi. Kuna kuoa lihaja, kuna na kuoa lidharura. Kuna mtu huozeshwa ni dharura, hana haja yeye, lakini sasa ukiangalia huyu barobaro hajielewi elewi mambo ya miskini alionaye, pengine ni sister yake, anataka kufanyiwa usafi sehemu nyingine, haipendezi hata kama ni maharimu kwenda kuvuruga sehemu nyingine. Tutamtafutia mwanamke, yeye mwenyewe hata hana habari ya wanawake, ni wasayidan wa hasura, hana hamu kabisa, lakini tutamtafutia mwanamke tumwambie njoo tukuozeshe huyo, angalau simamie baadhi ya usafi. Huyu tuambiwa tumemuozesha li dharura. Kuna mtu anaozeshwa lihaja, hana akili, lakini akipita mwanamke anampelekea mikono, baba huyu hatari, huyu hatari. Akiona wanawake anamiza mate, simwone ana njaa, ana njaa yule mke. Huyu kamuozesha lihaja. Na pande zote mbili, hata ukimwona mwanamke taira la kike, taira tu, taira mwanamke, umeona saa zote kujifikicha fikicha sehemu fulani, tutamtafutia mume. Na tahadhari, msiwatafutie mataira wawili mkaozeshana mkapigana meno. Kutoka huyo kama mwenzake, huyo mtoto na kinofu hichi hapa. Mtafutie mtu ambaye kwamba atasimama kwa maslahi na kwa haja. Sasa huyu aozeshwa, hili taira tumeliozesha. Pengine taira kama hili limesikia sana, nimekuacha, nimekuacha. Je, likisema nimekuacha imepita? Nasema kalima sariha, yani tamshi katika talaka, la yahtamilu ghaira talaq. Hili tamko halikubali maana nyingine isiyokuwa ni kuacha. Lakini kwa kuwa hana ahliyatu tasarruf, hana ahlia ya kuweza kulitoa jambo kama hili, hawezi kuacha. Hata akiacha ni mume, imepita ndoa yake kisharia, katamka tamko lililokuwa wazi, lakini kuna kiegezo kimoja kimemkataza nacho, ahliyatu tasarruf. Hafai kutasarraf katika masala ya talaka. Huyu huachishwa, haachi. Wali wake ndo humsimamia. Idha iqtadat almaslaha, akaona taira ni hilo, kama alivyosema rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Mziwanda, piga saa zote mkewe, piga saa zote. Ni kweli ampenda, lakini ana lawazimu wa kupiga. Hatamwambia mke stahimili makofi, ha? Tutamwachisha. Sasa yeye hawezi kuacha, lakini kuna mtu anakuja anaachisha, si aloa si mume, lakini kwa kuwa huyu ndiye walii wa huyu mwanamume, sharia ikampokonya huyu jukumu, ikampa huyu mzee wake au wali wake anayemsimamia yale mambo.